Media inakinzana sana na imani na misingi ambayo inaaminiwa inapaswa iwe kwenye mainstream media. Mfano, tokea news ime break, mtu ameicover mpaka inakuja kwenda kwa mlaji kwenye mainstream media inapaswa ifuate utaratibu fulani, sio? Yaani kuna utaratibu wa kufuatisha, kuna protocol yake mpaka inakuwa iko tayari kwenda kwa mlaji. Lakini kwa dunia ya leo, that's old news. Kwa sababu imetokea ajali, mtu anaweka live, ana stream live Insta, anaweka background yake, bana, niko hapa, kuna ajali imetokea na nini na nini na nini. Done. Sasa wewe utakaenda useme ufuatishe checklist ya ili news ifike kwa mlaji lini nafikia. Balance the two. Balance the mahitaji ya ki journalist na speed ya social media na speed ya matazamio ya mlaji. Kwamba mlaji anataka kiwe break kipo hapo. Kwa sababu asubuhi mpaka jioni, how many news will break? 10. So if you are to wait to news at 8, we are talking about old news. So what I'm trying to say ni kwamba things have changed. Na sisi kama chuo na tunatambua mabadiliko hayo na tunatambua sometimes mnaweza nyie mkaona kwamba labda you are not being appreciated na kwamba labda serikali au zile vyombo ambavyo vinapaswa visimamie vyenyewe vikajikita kwenye kuregulate badala ya kujengea uwezo. Kwa hiyo sisi tukasema okay, fine, serikali iendelee kuregulate, lakini sisi kama chuo cha mafunzo tunawajibika kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwa Watanzania wote, na tayari tuna diploma ya multimedia, tuna degree ya mass comm and multimedia. Tayari tushaingia kwenye industry. Tunamtengeneza mtu ambaye atakwenda kuanzisha TV yake mwenyewe, sio tunatengeneza mtu ambaye atakwenda kuajiriwa kwenye TV company. Kwa from the design, tumedesign kutengeneza people who are going to own their own companies. Kwa hiyo tunategemea kwamba haya mafunzo sio mwisho, yataendelea mwendelezo. Kwa hiyo tunataka tutengeneze njia fulani ambayo pamoja na kukubali juu ya haraka na speed ya news zinavyo break na kuwa delivered, lakini haiondoi uhitaji wa kufuatisha ethics za uandishi, sio? Lakini nadhani, I hope mtapata muda wa kutumia AI au kuvisit AI kwenye how AI is being used now. Sasa hivi kuna kitu inaitwa AI agents. Nadhani kila mtu lazima uwe na AI agent. Njia rahisi ya kutengeneza AI agent ni kutengeneza account yako ya ChatGPT, alafu uitumie kila siku hiyo account. Inaanza kujifunza how you operate, inaanza kujua wewe ni nani, unafanya nini, unategemea kipi. Kwa hiyo ni rahisi sana ku speed up kuandika article, speed up ku summarize. Kwa mfano umefika mahali mgeni rasmi ameongea pale, wewe ukichukua ile speech yake ukaidokeza pale, ukamwambia niandalie 100 words news article, chop filters inakutengenezea. Basi baada ya kusema hayo, naomba nitangaze kwamba mafunzo yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana, karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.